As we are here to witness the flotation of MV Uhuru 2.
Rais Uhuru Kenyatta yupo mjini Kisumu kwa siku ya pili kwa ajili ya maendeleo ya kiserikali. Karibu, ni SAM TV, kituo chako nambari moja. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Rais Uhuru Kenyatta yupo mbioni kuweza kufungua miradi yake mbalimbali aliyoanzisha yeye mwenyewe wakiwa anashirikiana na mwenzake Raila Odinga kabla ya siku zake ofisini kuweza kukamilika. Uhuru Kenyatta yupo hapa mjini Kisumu kwa ziara zake za kikazi kwa siku ya pili na anatarajiwa kufungua barabara kadhaa ambazo zinasemekana kwamba zimeweza kukamilika tangia kuanzishwa kwake. Uhuru Kenyatta pia aliguzia umuhimu wa Wakenya iwapo watamsikia kilio chake alichowaomba Wakenya kuweza kumuunga rafiki yake Raila Odinga mkono kwenye uchaguzi unaosubiriwa na wengi ili aweze kumrithi kama rais wa awamu ya tano pindi tu atakapostaafu kutoka ofisini hivi karibuni. Mtazamaji, hiki ni kituo chako nambari moja cha SAM TV kinachohakikisha kwamba kinakuletea habari kadiri zinapozidi kuchipuka, na kuomba uzidi kupiga subscription. Langu jina naitwa Onyancha Edwin, na kuomba usiweze kusonga mbali, narejea na taarifa zaidi.
I am informed is actually ahead of schedule. And so therefore this shipyard here in Kisumu will have the capacity to construct, to refit, to convert, repair, and maintain ships, but also to undertake maritime services within the Lake Victoria region and other inland water bodies. Additionally, the operationalization of this facility